Hamzatul qat' wa hamzatul wasl. Hamzatul wasl na hamzatul qat'. Hamzatul wasl ni ile ambayo inaandikwa yenyewe. Tumefahamiana? Hamzatul qat' ni ile inaandikwa na juu inaandikwa hamza. Hamzatul wasl ni ile ambayo ni alif inaandikwa tu yenyewe. Tumefahamiana? Haiweki kitu pale juu. Hiyo inaitwa hamzatul wasl. Alafu kuna hamzatul qat'. Ni ipi hiyo? Ni ile ambayo inaandikwa alafu juu kuna hamza. Sasa hili darasa letu hapa, ili zoezi swali la 9, anazungumzia hamzatul wasl. Hii hamza ambayo imenyooka hii ambayo inaitwa alif. Inaitwa ni alif, si ndio? Kwa hiyo inatukuta alif. Hii inaitwa hamzatul wasl. Hii bwana ina kanuni zake, ina kazi yake, na katika usomaji ina kanuni zake. Siku zote hii hamzatul wasl inapokuwa iko mwanzo wa sentence huwa inasomwa. Yaani mfano ism, tumeandika tuna sentence yetu inasema ismullahi adhimun. Kwa hii sentence yetu ya kwanza, ismullahi adhimun, jina la Allah ni tukufu, ni likubwa. Tumefahamiana? Hii ni hamzatul wasl, ndio hii, ndio murtadi. Huwa siku zote inapokuwa mwanzo hivi huwa inasomwa ismullahi adhimun, ismullahi adhimun, jina la Allah ni tukufu. Tumefahamiana? Lakini pindi unapokuwa unasoma sentensi, yani liko katikati ya maneno, katikati ya maneno, maneno mengi, hilo liko katikati, huwa haisomi. Au pakipatikana kitu kikatangulia hata herufi moja, huwa haisomi. Yaani mfano tukaweka wao hapa, wao yenye fatha hapa, tutasema, hatutasema wa ismu, hatutasema wa ismu katika usomaji, hatutasema wa ismu, tutasema wasmu. Tunaifunga hii kana kwamba haipo, kana kwamba haipo, yani katika usomaji. Tumefahamiana? Tunasema wasmullahi adhimun, na jina la Allah ni tukufu. Tumefahamiana murtadi? Hilo ni jambo la usomaji. Hii hamzatul wasl ikitanguliwa na chochote kitu huwa haisomi. Yaani ikitanguliwa na kitu na hicho kitu kikasomwa, basi hamzatul wasl ijalie kama vile haipo. Tumefahamiana? Hata kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim, ism, neno ism huwa linakuwa na hamzatul wasl, lakini tukisoma bismillah tunasemaje? Bismillah. Lakini mwanzo bismillah itakuwa imeandikwa hivi bismillah. Kuna hamzatul wasl ya nini? Ya ismu. Lakini tukisomaga hatuisomi, tunasema tu bismi, tunajalia kama vile hii hamzatul wasl haipo. Tumefahamiana murtadi? Lakini lau kama isipotanguliwa na chochote kitu, tutaanza kusoma, tutasema ismullahi adhimun. Lakini ikitanguliwa na kitu tunafanyaje? Tunajalia kama vile haipo. Tumefahamiana murtadi? Hilo ni jambo la usomaji. Qala ismun, ismun, ismul waladi, jina la mtoto. Ismul waladi Muhammad, jina la mtoto ni Muhammad. Wasmul binti Zainabu, wasmul binti Zainabu, wasmul binti Zainab, na jina la binti ni nani? Zainab. Ustadhi, hebu soma hiyo sentence.
اسم الولد محمد
Wasmu binti,
واسم بنت زينب.
Rudia tena.
اسم ولد محمد.
Ismul waladi
اسم الولد محمد.
wasmu,
واسم البنت زينب.
yani jalia kama hiyo hamza haipo, usipate tabu. Jalia kama hiyo hamza haipo, yani kama vile huioni. Tumefahamiana? Ustadhi, soma hiyo sentensi ya kwanza.
Ismu lwaladi
Hii ya kwanza hii.
Ismu lwaladi Muhammad wasmu lbinti Zainab.
Ismu almudarrisi Hamidun. Masmu almudiri. Ismu almudarrisi Hamidun, jina la mwalimu ni nani? Hamid. Masmu almudiri, ni lipi jina la mudiri? Ameuliza swali, tumesema hii tunaijalia kama vile haipo. Tumefahamiana? Tunasema masmul mudiri. Kwa nini tuseme ma? Kwa sababu kuna sakna mbili zimekutana. Kuna sakna ya sin na sakna ya nini? Ya alif, alif ya mim. Tunafahamiana? Hii ma ni ile tumesoma kule, ma sifahamia, ma ya kuuliza. Lakini hapa huwezi kuifuta kwa sababu gani? Zimekutana sakna mbili, sakna ya sin na sakna ya alif. Hii tunaijalia kama vile haipo. Watu kutanguliwa na kitu hicho ambacho tutakuwa tunakisoma au kitakuwa kinasomwa, tunajalia kana kwamba haipo, sio kaishughulikia. Tumefahamiana? Tunachotakiwa kuangalia ni baina hii alif na hii sin. Wana Waarabu wana kanuni yao, wanasema idha iltaka sakinani fakasri ma sabaq in kana illa fahadfu mustahab. Naiandika kwenye grupu. Idha iltaka sakinani, na hapa kanuni ya kuanza kusoma hapa. Idha iltaka sakinani fakasri ma sabaq, kutana sakina mbili. Hapa kuna sakina mbili, hii tunajalia kama vile haipo, si ndio? Tunaifuta, sawa? Lakini kwenye kitaba ipo, kwenye mwandishi ipo. Idha iltaka sakinani fakasri ma sabaq, zikikutana sakina mbili kama hivi, kuna alif ya mim au ya ma na kuna sin, zote hizi zina sakna. Hatuna uwezo wa kusoma vitu viwili vyenye sakna kwa pamoja kwa wakati mmoja. Tumefahamiana? Sasa wanasema idha iltaka sakinani fakasri ma sabaq, zikikutana sakina mbili weka kasra kile ambacho kimetangulia. Wa in kana illan fahadfuhu istahaq, na ikiwa ni miongoni hicho ambacho kimetangulia, ikiwa ni miongoni mwa herufi za illa. Unajua herufi za illa? Kuna herufi za hurufu illa, alif, waw na ya. Hizi zinaitwa herufi za illa, herufi za ugonjwa. Alif, ya na waw. Tunasomaje hapa? Wao wana kanuni, wanasema idha iltaka sakinani fakasri ma sabaq, zikikutana sakina mbili weka kasra kile ambacho kimetangulia. Kama ninavyowasomea kichwa kwa habari, nawaambia iqra almithal. Umesoma kichwa cha habari hapo la nani? Nimewambia ukisoma kwa kusimama ukisema iqra almithal, ukiunganisha unasema iqra ilmithal, iqra almithal. Kwa nini nimesema iqra ilmithal? Kwa sababu wao wana kanuni, wanasema idha iltaka sakinani fakasri ma sabaqa, zikikutana sakina mbili weka kasra kile ambacho kimetangulia. Wa in kana illan fahadfuhu istahaq, na ikiwa hicho kilichotangulia ni miongoni mwa herufi za illa, basi inastahili kufutwa. Yaani unaifuta wakati unaisoma, sio kwamba unaifuta kwa kwenye mwandishi. Ipo kwenye mwandishi kama kawaida, Lakini wakati unaisoma jalia kama vile imefutwa, haipo. Yaani herufi za illa ni tatu. Alif sio hamza, kuna alif na hamza. Sio ukasema alif yenye hamza ndio inahusika. Alif. Umefahamiana? Alif, waw na ya. Umefahamiana mzazi? Hizo ni herufi za illa. Sasa mfano hapa ma ismu zilikuwa hivi. Nimesema hii hamzatul wasl tunaijalia kama vile haipo. Pamoja na kuijalia kama haipo, kuna sakna mbili ambazo hatuwezi kuzisoma kwa pamoja. Kuna sakna ya ma ambayo ni alif. Sawa eh? Alafu kuna sakna ya sin. Sasa ni herufi mbili ambazo zimekutana zote zina sakna. Wanasema tunatakiwa tuifute kwa sababu ni herufi za illa. Hapa tunasema masmu, tunajalia kama hii haipo na vile vile hii haipo. Hii haipo vile vile hii haipo. Tunasema masmu. Tunasema masmu. Tuseme masmu. Masmu, masmu. Jalia kama vile hii alif haipo. Masmul mudiri. Masmul mudiri ni lipi jina la kiongozi? Masmul mudiri. Umenifahamu ustaz? Qala ibn, neno ibn kama vile vile ismu, familiana nalo kama vile nini? Ismu, kwa maana limeanzwa na hamzatul wasl, limeanzwa na hamzatul wasl. Ibn Khalid fi almadrasati, Ibn Khalid, mtoto wa Khalid yuko madrasa, yuko shuleni. Wa ibn Hamid fi aljami'a, wa ibn Hamid fi aljami'a. Sijasema wa ibnu, nimesema wa ibn Hamid fi aljami'ati. Ibn almudarrisi fi alfasli, mtoto wa mwalimu yuko darasani. Aina ibn almudiri, aina ibn almudiri, aina ibn almudiri. Umeona anaposoma aina ibn almudiri, aina ibn almudiri. Sijasema aina ibn almudiri, unasoma aina ibn almudiri. Labda usome kwa nukta, unasema aina ibn almudiri, sawa. Lakini ukisoma kwa kuunganisha utasema aina ibn almudiri. Hii hamzatul wasl imetanguliwa na neno aina. Tumefahamiana? Jalia kama vile haipo. Aina ibn almudiri. Umefahamu ustadhi? Ndio makusudio ya zoezi hili. Anasema iqra ma yali, soma yanayofuata, muraian, hali ya kuchunga, qawaida nutqi hamzatil wasl, kanuni za utamkaji wa hamzatul wasl. Iqra ma yali, soma yanayofuata, muraian qawaida nutqi hamzatul wasl, hali ya kuchunga kanuni za utamkaji wa hamzatul wasl. Zoezi hili nyinyi nendeni mkalisome wenyewe, lakini kesho tukija tunaulizana zoezi hili. Yaani wakati nasahihisha mtu anasoma mmoja mmoja, yaani huyu anasoma maswali yote, atakayefuata atasoma maswali yote, anayefuata anasoma maswali yote, ili mimi nipate muda wa kusahihisha. Tumefahamiana mustadhi? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
Na mtu amerekodi? Na mtu amerekodi?
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ala, nimesahau kurekodi. Umerekodi ustadhi mpaka mwisho?